Sio watu wa mchezo mchezo bwana. Ni follow kwenye page yangu ya Instagram ambayo ni Soudy Brown, yani Soudy alafu Brown. Taarifa za kusikitisha na kuhuzunisha, kusononesha zimefika mezani kwa muhariri. Inasemekana lakini eti ndugu yetu amekopa. Kukopa eti, lakini mi siongei sana. Kwenye line niko na Madi, rais wa Mlalakuwa, sio Madi wa Manzese. Madi rais wa Mlalakuwa, yeye ana povu lake.
Tatizo kuna kipindi fulani alifanya birthday yake hapa Mwenge, hata ile Nuh Mziwanda.
Nani? Nuh Mziwanda alifanya birthday.
Kuna birthday yake alikuwa anafanya hapa mtaani hapa. Sasa ile birthday yake mimi niko jirani yake hapa, afu nina duka hapa pembeni.
Ehe.
Sasa ile kwenda enda ile akanunua mbuzi vizuri nini? Kununua mbuzi kamaliza, baada ya kuchinja mbuzi watu wakajaa, sasa akawa hana vinywaji. Akanifuata akaniambia, "Madi, naomba unikopeshe vinywaji, alafu baada ya kama siku mbili nitakupa hela." Nikamwambia fresh, nikamwamini, nikamwandikia vizuri hesabu yake vizuri, tukaingia vizuri, tukamaliza. Baadaye nampelekea vinywaji kule juu. Baada ya birthday kuisha mpaka leo ni kama miezi tatu miwili imeisha, mpaka leo hata kunipa hela, lakini nikimpigia simu hataki. Mpaka amehama, hataki kutoa hela.
Ah. Alichukua ma Coca-Cola nini
Coca-Cola yale mwenyewe ulikuwepo, sio nafikiri mwenyewe ulikuwepo wewe.
kwenye hiyo birthday?
Eh.
Kweli lakini mi simo. Ehe, unamdai kiasi gani?
Gharama yake ilikuja 130,000. Baada ya hapo wakati anahama mimi nikamletea noma, nikatoa godoro nikaliweka dukani kwangu, nikamwambia nipe hela, nipe hela kwa huruma, kwa sababu watu walijaa sana gorofani hapa.
He, umesema nini wakati anahama?
Kwa yani wakati anahama hapa nilimfuata pale dukani kwake, akawa hayupo, yeye ametuma watu kwamba waje wamsaidie kubeba vitu, yeye amesimama kule juu kule kwamba anaogopa kufika huku. Umeona, mimi nikachukua godoro lake nikaliweka dukani, nikamwambia usiponipa hela yangu yote mimi sitakupa godoro lako. Baadaye nikamwonea huruma, akaniambiaje kwamba hii hela ambayo unaendea 130,000 nakupa nusu, afu nusu yake nakupa akishafanya show ya Mwanza.
Ehe.
Umeona bwana, mimi nikamkabidhi ile mbele ya watu kibao hapa, akanipa hiyo elfu hela yake nusu, 70,000, 58,000, ikabaki hiyo nyingine mpaka leo hataki kunipa. Sio mimi tu, hapo watu wengi tu.
Ah.
Wapo wengi sana, wengi mno. Mtaa ukisikia Mziwanda wanamchukia kino. Tena siku kanyaga huko watamzingua, watoto wana hasira.
Kwa nini wana hasira? Hao wengine kina nani kwani?
Wengine wako wengi sana. Kuna jamaa mmoja anaitwa Hasani anapika chakula kule barabarani kule. Kuna jamaa mmoja anauza kitimoto. Kuna bajaji moja anakaa pale survey barabarani. Wako wengi mno, wengi. Kila siku wanafuata hapa, anaomba namba yake. Nikiwapa namba wanampigia, alafu wanawatukana, wanaambia msimdai nishama huko, msimdai.
Halo?
Nu, Soudy Brown hapa.
Oya, Breeze inakuwaje?
Poa, uko wapi?
Mimi niko home mwanangu.
Ah, mjengo mpya au sio?
Eh, kama upepo.
Makazi mapya.
Eh, mwanangu.
Una kifua?
Kifua nacho, mimi si mtoto wa kiume bwana.
Eh. Nilikuwa naongea hapa na Madi, rais wa Mlalakuwa.
Eh.
Ah, ametoa mapovu hapa.
Madi yupi?
Rais wa Mlalakuwa yule nani pale dukani pale Mangi yule.
Madi yupi sasa? Kama mimi nilikuwa nakaa karibu na Madi msanii mwenzangu.
Kuna ule nani Mangi pale dukani pale chini.
Yupi?
Kwani pale kuna maduka mangapi nu?
Duka gani? Mimi namjua Madi kakaangu yule msanii, basi mjui Madi mwingine na ambaye anakaa gorofani pale, alikuwa anakaa kwa pembeni.
Achana pale kwa Madi alipokuwa anakaa anapokana na nini na demu wake vichi. Hapa dukani hapa kwa Mangi yule anauzaga vitu vingi, mikate nini, voucher za Vodacom, Coca-Cola nini.
Madi kwani siku hizi brother yule anauza duka?
Rais wa Mlalakuwa si unamjua?
Madi mimi najua ndo anakaa kule Mlalakuwa, nilikuwa nakaa naye mimi kule Mlalakuwa survey.
Na rais wa Mlalakuwa unamjua?
Madi labda sababu brother Madi anapenda hata kujiita rais, labda kajipa jina ya rais wa Mlalakuwa pia, sababu anakaa kule.
Ah, basi kuna jamaa anaitwa Rais wa Mlalakuwa Madi aka amesema kwamba anakudai laki kama na 30 hivi ulikopa nani vinywaji ma Coca-Cola sijui nini nini siku ile ya birthday ile.
Mwambie aje kuchukua kama ananidai.
Anasema sijui na mwingine sijui muuza kitimoto naye kule.
Waambie aje kuchukua.
Mzee, kumbe ndo maana una shavu.
Wala waambie aje kuchukua kama wananidai.
Ila wanasema kwamba kukupigia simu nani unawatukana.
Sasa utamtukana vipi mtu anayekudai? Hivi kweli unanidai? Kuna vyombo vya dola, kuna vyombo vya dola, kuna vyombo vya dola, kuna polisi, kuna nini, mimi nitakutukana vipi? Naanzaje kukutukana? Kama ananidai aje nyumbani kwangu na Kaubungo akisema.
Watapajua huko.
Eh, mimi nitaelekeza, waambie wanipigie.
Nuh Mziwanda sio mtu wa mchezo mchezo.
Hatushindi.